Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa tuko kwenye programu ya kufunga na kufungua mafunzo ya utayari. Tunayo sasa hivi program katika Jeshi la Polisi kwa mikoa yote kufanya mafunzo kwa ajili ya kuongezea askari wetu weledi, ukakamavu, ujasiri ili kusudi tuweze kutenda kazi yetu kwa uzuri zaidi na kwa uhuru zaidi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo huu ni mwongozo ambao tunao kutoka mkuu wa Jeshi la Polisi Afande CPF kwamba kila mkoa ufanye mafunzo kwa gharama zero, kwa maana zero cost, kwa sababu tunafanya mafunzo katika maeneo yetu ya kazi. Ina maana askari anafanya mafunzo anarudi nyumbani, lakini wakati anatimiza majukumu yake mengine kwa muda ambao ni wa ziada. Sasa tunafanya mkakati huu unaendelea pamoja na mafunzo mengine ya kwenye vyuo, lakini huu mkakati ni mzuri. Tunafanya mafunzo kwa awamu, hivi tuko awamu ya tatu, tumekamilika leo na tunaanza awamu ya nne ya mafunzo haya. Basi sisi dira yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi au kwa raia na mali zao. Lakini tufanye huduma hii kwa uzuri na weledi, lazima tuzingatie hii item ya mafunzo. Kwa hiyo hii tutakabiliana vizuri na uhalifu na changamoto za kiuhalifu zinazojitokeza kwa wananchi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko imara, tuko vizuri na kwa wale ambao ni mashuhuda wameweza kuona askari walivyo mahiri, wamefanya maonyesho demo kuonyesha kwamba sasa tunakwenda vizuri zaidi kuliko hata tulivyokuwa nyuma. Kwa hiyo wananchi watuunge mkono kwa mambo mengine ambayo ni ya taarifa za kiuhalifu, kwa sababu 2023 nataka iwe ni mwaka ambao ni salama zaidi kuliko miaka yote ya nyuma, kwa kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu. Lakini ushirikiano wa wananchi, vyombo vya habari, taasisi mbalimbali, vyombo vya ulinzi na usalama, tushirikiane kwa pamoja ili kusudi tukomeze wimbi la uhalifu.
Mimi nachotaka niwapongeze wale ambao wanamaliza mafunzo haya. Imeonyesha umahiri mkubwa. Sisi tunaendelea kupongeza afande CPF kwa maana kwamba tunasema less cost, lakini tunapata ujuzi zaidi. Kwa hiyo tutumie nafasi hii ambayo ni adhimu sana. Kwa hiyo ni waase wale ambao wameingia kwenye mafunzo haya, waache yale mambo ya kutoroka toroka, visingizio vingi, tuache. Tufanye mafunzo haya mwezi mmoja tumalize, tuendelee na shughuli nyingine. Lakini sasa wewe unakuja kwenye mafunzo kila siku, wewe excuse kwamba leo sijui naenda sijui mtoto kafanya nini, leo sijui inatakiwa wapi. Tusifanye hivyo. Mwezi mmoja ni mfupi sana. Ingekuwa miezi mitatu, maana ukienda chuoni uko unapiga miezi mitatu hadi minne. Lakini hapa ni mwezi mmoja tu. Sasa utaangalia hatutumii gharama yoyote ile. Serikali haingii gharama, lakini hata sisi wenyewe vivyo hatuingii gharama kwa sababu wa Iringa watafanyia Iringa, wa Mufindi watafanyia Mufindi, na wa Kilolo kadhalika watafanyia Kilolo. Kwa hiyo tunaona kumbe hakuna gharama yoyote ambayo tunaingia kwenye mafunzo haya. Kwa hiyo all in all, mimi niwapongeze kwa sababu tumeonyesha utayari. Kwa hiyo tuwe na utayari na tuendelee na utayari huo. Yale tuliojifunza hapa tuyaishi.
Mafunzo haya yanaendeshwa kwa mujibu au kwa agizo la afande CPF ambaye aliona ni vyema tufanye mafunzo kazini ili kuweza kuboresha weledi katika utendaji kazi wetu. Mafunzo haya yamekuwa na faida tofauti tofauti, ikiwemo ni pamoja na kuongeza ukakamavu kwa askari, lakini pia kuongezea weledi katika kazi zetu za kila siku. Pamoja na mafunzo haya tumeweza kwenda mbali zaidi, tumejifunza hata kutumia lugha za alama. Kuna wakati tulipata changamoto wakati kuna wakati tulipata changamoto kipindi ambacho tulipata wateja ambao wanahitaji kutumia lugha za alama, hivyo askari walikuwa wanakutana na changamoto mbalimbali, lakini kwa mafunzo haya tumeona askari wameweza kuwa na umahiri wa kuzungumza lugha ya alama. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa na faida, yamekuwa na matokeo chanya katika jeshi la polisi.
Haya, siambe kanyaga, kanyaga twende, siambe kanyaga, kanyaga twende, siambe kanyaga, kanyaga twende, siambe kanyaga.